Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Yaani Mwenyezi Mungu, yes, Mwenyezi Mungu ametufikisha mahala pekee ambapo tunakwenda kutengeneza historia.
Amani ya Mungu manake iwe juu yetu
Usione tumepoa, tumepoa kwa sababu eneo hili ni eneo ambalo nyuma yetu kuna nyumba.
kabisa.
Hii nyumba historia yake kwa watu wa Kizimkazi wanasema
Na watu wa Kizimkazi, lakini pia hata na ndugu na majamaa ambao wanafahamu maeneo haya, nafikiri jengo halikuwa hili, ndio
yes, wanasema zamani ilikuwa ni nyumba ya kawaida sana, lakini nyumba hii ilikuwa inaishi na mama yake mdogo na mama yetu Samia Suluhu Hassan. Na wakati mama yake mzazi na mama yetu Samia Suluhu Hassan akiwa anaugua, aliletwa hapa kwa ajili ya kuja kwa ndugu yake yes,
Yes, kupata matibabu, kumtibia kama vile tunavyojua kawaida, mzazi akiumwa basi yule mwenye nguvu anamchukua anakuja kwa naye.
yeah. Yes, anamchukua
Kwa hiyo mama yake mdogo alijitoa akasema, hapana dada, kwa sababu unaumwa njoo ukae hapa.
njoo hapa
Huyo dada ndio mama yake mdogo Daktari Rais Samia Suluhu Hassan, akaja hapa Shilole
Suluhu Hassan. Na yes,
Ndio.
kuugulia na kwa bahati ndio
na kilichotokea sasa, bahati isiyo nzuri, bahati mbaya, mama yake mzazi na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan alifariki katika
ndio
Hapa.
nyumba hii, lakini wakati huo haikuwa hii.
sio nyumba hii.
Mwanaelewa vizuri?
Kwa umauti ilimkuta kukiwa nyumba ya mamake mdogo ya kawaida kabisa, tunajua maisha yetu sisi yalivyo.
Yes, ya kawaida.
Kwa hiyo umauti ukamkuta. Kwa hiyo baada ya umauti kumkuta wakafanya maziko, na sisi tunasema Allahumma ighfir warhamha waskinha fi janna, Mwenyezi Mungu ampunguzie adhabu za kaburi.
Yes, ampunguzia adhabu mama yetu.
Kwa hiyo baada ya kumzika mama mdogo akabaki. Kwa matakwa, upendo wa rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, akasema hapana, tuiboreshe,
Yes, yes, ngoja tuikarabati. Ndo akaikarabati na kuiboresha ikawa hii. Kwa nyumba hii, eneo hili ndio mama yetu mzaa chema,
ndio ambao sisi tutamwita bibi
bibi mzaa chema alifariki akiwa hapa.
kabisa hapa. Na sisi tumefika hapa nia na mazumuni kujua historia,
Yes.
Yes,
lakini tumeingiwa na nyongo, tukaunyong'onyea huzuni, sababu tulikuja na vibe, lakini baada ya kupata historia hiyo kwa wenyeji kidogo imetuumiza.
yes, huzuni, huzuni. Yeah, historia imetuumiza kidogo.
Lakini pia tunachukua nafasi hii kumpa pole Daktari Samia Suluhu Hassan.
Yes, Suluhu Hassan
Tumejua namna gani utu na uzalendo wako na maisha yalipotokea kabisa.
Maisha alipotokea Samia
imetugusa kwa kweli.
kweli sana.
Usilie basi Balevo,
Baba Levo,
Niache, niache, niache
usilie, umesikia? Usilie, usilie,
don't cry please. Eh?
niache.
usilie, usilie, usilie.
Twende basi tukamuone, ndio. Tupite hivi.
Jamani, huyu ndio mama yake mdogo Daktari Samia
Mdogo Samia Suluhu
Samia Hassan
Suluhu Hassan, mama yake mdogo.
Hassan.
dogo
Ndio ile historia tulikuwa tumekwambia, aliyemlea mama yake wakati yupo kwenye changamoto za maradhi mpaka kupoteza kutangulia mbele ya haki, basi alikuwa mikononi mwake.
pale nje.
Na sisi tumekuja hapa kwanza, kabla hata kuzungumza naye, tukimaliza kuzungumza tutamwombea dua
Yeah.
Kabisa.
bibi, ambaye sisi ni bibi yetu, tutamwombea dua, lakini tuna faraja kumwona mama.
Sawa.
Vipi
Kwa tafsiri hiyo, huyu ndiye mama
Aliyebaki
aliyebaki
aliyebaki,
ndio
wa daktari
ndio mama wa Daktari Samia Suluhu aliyebaki.
kabisa. Kabisa.
Tuko kwa mama wa mama yetu ambaye sisi ni bibi yetu,
Ndio
tunadeka
tuko Kizimkazi.
tunadeka leo hapa Kizimkazi, eh?
jamani, hii ni Kizimkazi.
Na mimi jina langu
Jina sasa
Jina lako nabii
Wanu Yusuf Simai.
Wani Yusufu Sumai.
Wani Yusuf,
Wanu Yusuf Simai.
Wanu
Wanu Yusuf
Yusufu
Yusuf
Sumai.
Simai,
Sumai.
Mashallah.
mashallah,
Mungu ni mwema kabisa.
Mama, mimi nataka kujua kimoja, tabia ya Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wetu, wakati mdogo, makuzi yake, tabia zake zilikuwa zipi? Ni kama watoto wetu tunaoishi nao au tabia yake yeye ilikuwaje?
tofauti,
Yeye tabia yake ilikuwa nzuri sana.
Ndio.
mashallah sana.
Mashallah, anajulikana.
Kabisa.
Alikuwa mwema.
Alikuwa mwema.
Alianza, alikuwa ni mtu wa dini, alikuwa anasali. Oh.
Mpaka leo ndo kanasali.
Yes.
Na mimi nataka kujua tabia yake jikoni, alikuwa
Anafanana na mama, mimi ananichanganya.
Anafanana mama sana.
je, alikuwa na utamaduni unamwambia ingia jikoni leo upike, na alikuwa anapenda kupika chakula gani?
Alikuwa kanapika, kanapika.
Mama anasema kalikuwa kanapika
Alikuwa anapika. Na alikuwa anapenda chakula gani?
Ndio hivyo vyakula vyetu tunakula, wali, muhogo, samaki,
samaki,
Anapika kila kitu.
viazi, kila kitu.
Umesikia? Mama yetu Samia Suluhu Hassan alikuwa anaweza kupika samaki, mihogo na kila kitu.
mashallah. Sio kama wanawake wa siku hizi wanajifanya hawataki kupika.
Sio na unaweza kukuta Ikulu anapikaga, ni basi tu kwa sababu labda
Basi.
Sasa Baba Levo, mimi na kitu kingine nataka nikijue. Unajua hapa tupo ndo tumchunguze mama, tujue ndani na nje.
muulize.
Nataka nijue Kama siku uliwahi kumtandika au kumchapa fimbo, alifanya kosa gani?
Fimbo.
Na ulivyomchapa alirudia?
Kosa.
Mia yule sinikana mie.
Ehe.
Kwa dada yake ndo alomlea.
Ah, we. Ni kweli. Sawa sawa.
Lakini kwako alikuwa anakuja kuja.
Siku moja moja, siku zikafungua skuli ndo kanakuja akatembea, kisha kenda zake.
Ulishawahi kumchapa wakati anakuja kizo?
Ah, okay.
Sijampiga hata siku moja mimi.
Kwa kumbe alikuwa amenyoka. Alikuwa na maadili.
Mtu wa
Kumbe rais wetu ni mtu wa maana toka utotoni eh?
Mama amepoa kabisa. Mama amepoa, hana baya. Mama hana baya.
Nimefurahi kuona namna ambavyo bibi yetu anakupa historia ya namna ambavyo alikuwa anapika na namna amekukataa kusimpiga kwa sababu watoto wanaopigwa ni watu ambao hawana maadili.
Mm. Eh,
Mama alikuwa
Hajamchapa.
hajamchapa.
amenyooka.
Kabisa.
Tunashukuru sana bibi, tunadhani tusikuchoshe.
Tusikuchoshe.
Tusikuchoshe bibi.
Kabisa. Kaa chini tunamwombea dua mama.
Ah, tuombe.
Hatuwezi kuondoka hivi bila mama kumwombea dua.
Nilikuwa nataka nimuulize bibi, mama ile skuli alikuwa akisoma hapa iko wapi?
Sawa. Yeah.
Hilo ndio nilikuwa nataka nimuulize.
Ile school.
Skuli yake kalikuwa kanasoma huko Ndijani, babake kalikuwa mwalimu, kanakwenda akasomesha.
Ndio.
Mhm.
Tena wakenda Jaumu ndo kanakwenda Ndijani, kenda soma Chwaka pia waka skuli ya humu hakusoma huko huko tu
Ndijani. Mm. Eh.
Huko kwa kuja likizo tutakwenda kwa Dijani.
Dijani, tutaenda huko huko Dijani. Sisi
Ndijani
Tutakwenda eh. Au ni mbali?
tutaenda huko huko.
mbali hivyo
Tutakwenda.
Tunaenda we mama.
Yaani kwa historia
kwa magari, wende kwa gari mbali huko.
Tunaenda na gari
tunakwenda hivyo hivyo. Yaani tumesema tunamchambua rais wetu.
Lakini mtizame, ngoja ngoja. Tizama mdogo. Alafu najua wanu jina la mama mwanae tena. Kachukua huku kampa wanu.
Kachukua huku wanu
Na yeye pia ndo jina la Kalisi, jina la bibi yake.
la bibi.
Kwa kasema isiende mbali, achukue tena wanu. Wanu mwenyewe pia ukimwona alivyompole mashallah. Mama akifanana na mama yetu Samia Suluhu Hassan.
Sana.
Alafu una bibi alivyompole.
Yaani sura ni zile zile sana mashallah.
Na ukicheka tu daktari kabisa.
Anakuwa daktari mtupu.
Yaani ukicheka ni daktari kabisa.
Anakuwa dokta. Dokta mtupu.
Kabisa. Na lile
Mama, una
Waziri
jicho la mama mashallah
swali langu la mwisho nilitaka kweli kumuuliza mama, unajisikiaje kumuona binti yenu ambaye alikuwa anakuja hapa leo amekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa
wa nchi yetu.
ya Tanzania.
Tanzania? Wewe unajisikiaje kama mzazi?
Mimi najisikia hivi kama mzazi kafanya vizuri, kasoma uzuri, tamu Mwenyezi Mungu akamjalia akapata hayo.
Ndio.
Mashallah.
Basi nashukuru sana.
Mashallah. Tumwombee dua, tumwombee dua.
Usimchoshe bibi.
Kweli.
Al-Fatiha.
Usimchoshe bibi na maswali yako kujifanya mwandishi wa habari wewe.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu
Yaumidi.
Kana abudu ayaka nasta'in.
wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim.
Ihdina siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma dafi al-bala'i wal marad.
Amin.
Allahumma dafi al-bala'i wal marad. Allahumma dafi al-bala'i wal marad.
Amin.
Allahumma inni a'udhu bika min adhab al-qabr wa min adhab an-nar wa min fitnati al-masih dajjal.
Amin.
Allahumma ighfir li ma qadamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu. Anta al-muqaddim anta al-muakhir. Faghfir maghfir min indika birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad nabii ummi wa ala alihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah.
Asante mama.
Asante mama kwa mlango wako.
Mungu akujalie.
Asante mama.
Mungu akujalie mama yangu.
Mashallah.
Asante mama.
Kwa heri mama yangu.
Nimesikia raha.
Mungu akujalie.
Haya, karibuni basi.
Aendelee kukujalia afya njema na uendelee haya mema unayoyatenda
Amina.
Amen.
uyaendeleze mama yangu.
Amin mama yangu.
Na.
Amin. Baba Mbilia alikuwa nikipata zamani. Zamani.